Sasa nia yake na kilio chake akasema, mimi nataka watoto wa kiume. Nikamuuliza mtoto watoto, akasema baba, nataka watoto na wenyewe wa kiume, hawa ni wa kike, sasa hivi yako shuleni, nataka ila baba, nina kifungo cha aina gani? Akasema wawe nikilala usiku naota nimeitwa na mtu, natoka hivyo hivyo, natoka mpaka mlangoni, nafungua, naanza kwenda mpaka nafika nje, naanza hangaika na geti, nipo kwenye ndoto, mume wangu ananishika ananirudisha ndani, ndo nazinduka, kumbe naota. Sasa najisikia vibaya, lakini kusali ninasali. Kasema vizuri, nakwambia hivi, si umefika hapa, si umefika hapa na kilio chako nicho kimekukera, umeona, yani imekuwa mzigo kwako. Kuanzia sasa nakamata na kishusha, kisikia kwamba na kizarau na kiteremsha kwa jina, kiwe kitu cha kawaida, kitoke kuanzia sasa. Nikamwita mume wake, nikamwambia simama. Akasimama, akaweka mkono hapa, halafu mwingine akaweka hapa, mimi nikaweka kwenye kichwa chake. Tukamwambia Mungu unayewashangaza wanadamu, tunaomba washangaze tena, maajabu yako yaonekane. Shetani kazi zake zote naziamuru kwa jina la Yesu, nazifunga kwa jina la Yesu. Hatuna milango kwa jina la Yesu, naita moto umfunike. Ule mama akaporomoka chini, baadaye akafunguliwa. Jumapili iliyopita nilipita mbio hapa, maana sikio ndo alikuwa anashukuru, Mungu amemsaidia mwaka jana akapata ujauzito, akajifungua katoto tena ka kiume. Jamani, jamani, Jumapili iliyopita nilikimbia mpaka kwa mjomba, nilipita tu hapo nikamwambia baba, nakuomba uje ukaone hapo katoto, uje ukaone baba, si uliniombe. Nikaenda, sikuwa natoa shukrani, na mimi nipo hapo nashangaa shangaa kama mshamba fulani natoka porini. Nikakaona katoto, nikakashika. Wengine tena nimepigiwa simu kwa wewe, wananiambia kamezaliwa tena kanaitwa Kaelia. Mwe haise, nikwambie wewe, tatizo lako hutaki kuwa chini uongozwe na uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu na mamlaka ya kwake yatende kazi ndani yako. Nakwambia leo, leo, elelo, elelo, nasema leo. Weka makofi yako yafanye kazi tena. Leo nasema leo, nasema kwa jina la Bwana wa majeshi, yeye kazi yake ni kushinda. Hajawahi kupigana na vita akashindwa. Yeye ni mwaminifu, anazo funguo za mauti na za kuzimu. Leo tunafungua, leo tunafungua, leo tunafungua, leo tunafungua. Kama una makofi piga makofi. Tumepewa amri, tumepewa amri ya kumwambia shetani geuka. Hakuna cha kusema nielekee wapi, haraka nakwambia hama, anaondoka. Sio mjadala, hatujambeba nusu, tumembeba kama alivyo na uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake na nguvu zake. Apuweka makofi kwake aliye hai, aliye mtakatifu. Leo ni zamu yako, leo ni zamu yako, leo ni zamu yako. Kuna mtu hajanielewa. Leo ni zamu yako, na wewe washangae, na wewe wasikuelewe. Leo ni zamu yako kwa jina la Bwana, yeye wa majeshi aliyeshinda kifo na hiyo mauti. Piga makofi tena. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumalizieje? Imeisha. Imefika sasa la kushika machati. Tuchukue kadogo tu, tuchukue kadogo tu, kadogo sana. Tuchukue kadogo tu, kadogo sana, tuchukue kadogo tu, tuchukue kadogo. Luka, soma Injili ya Luka 9, tuanzie ule mstari wa kwanza. Injili ya Luka 9 mstari wa kwanza.
Luka 9 kuanzia mstari wa kwanza. Akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote na kuponya maradhi. Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kupoza wagonjwa. Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili. Na nyumba yoyote mtakayoingia, kaeni humo mpaka mtoke mjini.
Yohana 4 anzia mstari wa 27.
Yohana sura.